KASACO TV, we make it happen.
Hello, mambo vipi? Naitwa Eladi aka Bro Snitch wakishua. Mimi ni mtangazaji na jaji watangazaji wenu wanatangaza matangazo ambayo ni feki. Leo niko sehemu moja hivi ambako nataka kujua maoni ya mashabiki wa Tanzania pia na mashabiki wa DRC kama nilivyoibebelea hapa bendera ya taifa. Ngoja niwasikie Watanzania wanasema nini kuhusiana na mechi ya leo usiku, na nikwambie kuna ile kauli mbiu yetu ya kwamba bila connection hatutoboi. Ngoja nije nikupe connection, na wana wanasema nawapa connection nyingi pia, na wana wanakuwa wananipa ma connection kutoka huko Mambele Marekani. Ngoja nikupe hii connection ambayo Kashindi Taxi Service, yani KTS, wanahusika na masuala ya tax return, ambako ukiwa na W2 yako unajipatia kiurahisi zaidi, na kama bado hujapata W2 yako unaweza ukawaona ukawacheki kupitia namba zinazopita chini ya kamera yako ama skrini yako kwa ajili ya kupata maelekezo ya kupata W2 yako ya mwaka 2022. Nikuambie kwamba uhakika ukiwa na KTS tax return zako zinarudi kiuhalali kabisa. Yani ni nini? Angalia namba, chukua namba, wapigie wherever hapo Marekani, unaweza ukawaona KTS. Pia hawa wanafika mpaka nyumbani kuja kusuluhishia matatizo yako. Ukiwacheki wanafika mpaka nyumbani. Pia unaweza ukafika kwenye ofisi zao kule Marekani. KTS wako kwa ajili yako. Nikuingize moja kwa moja, niko na mwanangu wa faida sana hapa, Ashanti Mamama Brand. Ngoja nimkaribishe kwenye kipindi chetu leo, tuendelee kuishi naye kutokana na hii mechi ambayo inaendelea hapa. Ashanti, njoo tuishi na wanetu hapa kuhusiana na hichi ambacho kinaendelea leo kuhusiana na mechi ya Tanzania, Taifa Stars na DRC Congo. Nikupe kidogo mic uambie kile ambacho uko nacho ili tuingie kwenye kazi yetu leo.
Yes, ndugu mtazamaji wa KASACO TV, aliyeko mbele yenu anaitwa Gashanti Mama Brand aka Promoter. Kwa sikia leo tuna ubishi fulani hapa kuhusiana na mechi ya leo. TZ kuhusiana na DRC. Unaona hapa mwenzangu hapa ni mzalendo, mimi simuelewi.
Yes.
Unaelewa?
DRC lazima leo tuwin.
Simuelewi kama kweli leo atafunga ama ndo nini? Kwa sababu hata Kongo mwenyewe sipafahamu kama koje.
Congo leo lazima
Sasa mimi nataka nifahamu kwa sikia leo ambao unatutazama, DRC kweli itapiga? Itafunga kweli ama ndo vile tu anatuletea joking? Eh? Kwa sababu mimi kwanza kwa upande wangu
hii DRC lazima leo DRC ifunge, maana mashabiki tuko wengi, tuna mambo mengi tunafanya.
mimi kwa upande wangu kwanza, mimi kwa upande wangu mimi namfahamu tu Mayele, lakini wengine mimi siwafahamu wa DRC.
Ndio.
Sasa unaletea viswahili gani?
Wapo wengi sana yani ambao ni wachezaji wa DRC na wanafanya vizuri sana. Kama umeangalia mechi zote tukiachana na ile ambayo Bakambu kidogo alitufanyia vitu ambavyo tulipandisha mikono.
Sasa hiyo Bakambu ndo nani? Ndo nani?
Kwa hiyo ngoja nikwambie kwamba mechi ya leo lazima tuwini na tuungane na mashabiki zetu kuhusiana na hichi ambacho hapa tuwasikie wanasemaje.
Tusiongee sana. Tumuulize kwanza bro. Tumuulize kwanza bro kuhusiana kwanza na mechi.
Tuwasikie wanasemaje kuhusiana na mechi hii hapa.
Tumuulize kwanza bro hapo kuhusiana na mechi. Kwanza bro.
Mwambie lazima kwanza atakuwa ni mzalendo.
Bro. Acha kwanza maswala.
Ongea naye.
Mimi nashindwa kuelewa kwa sababu unaletea maswala ambayo hayaeleweki. Kwanza nataka hichi kitambaa chako kitoke. Bro, shikamoo.
Mimi ngoja.
Marhaba, niko afadhali kabisa, namshukuru Mungu.
Unaendeleaje? Naona upo job, maendeleo ya job unasemaje?
Kazi tunapambana, tunazingatia tu,
Unazingatia maokoto au vipi?
tunazingatia usalama, maokoto tunawaachia watoto.
Usalama kwanza. Okay, usalama kwanza. Bro, kwanza kwa sikia leo niseme kwanza asante kwa muda wako, na pia vile vile nipo na mfanyakazi mwenzangu hapa. Ananiambia kwamba yeye ni DRC, alafu mimi mwenyewe sielewi nipo sehemu gani. Sasa mimi nashindwa kuelewa hivi kabisa unavyoelewa DRC leo kabisa mechi itaendaje, ama wewe kama wewe ni shabiki wa timu gani?
Okay. Kwa hiyo kwa upande wako kwanza, wewe umesimamia wapi? Wewe upo kati kama refa au upo Taifa Stars au upo Kongo?
Mimi nipo katika marefu kwa sababu mimi sielewi yani.
Aha, kwa kuwa uelewi basi ngoja nikueleweshe kitu kimoja.
Okay.
Mechi ya leo ni nzuri kwa sababu ni mechi ambayo inawakutanisha wapinzani wawili ambao wote ni wazuri katika ufanisi wa kazi uwanjani.
Ndio.
Isipokuwa tu mpira ni matokeo na mpira una matokeo matatu, lakini kwa binafsi mimi naipa shavu sana timu ya DRC kwa sababu kiukweli mpira tunaoangalia Taifa Stars tushaiangalia, wamecheza na Morocco, wamecheza na Zambia, Kongo imecheza na Morocco, imecheza na Zambia.
Maskini yeye. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kwa namna walivyocheza na matokeo yalivyotokea, ndio matokeo ni kitu tofauti, isipokuwa tu kwa ubora wa mchezo DRC wanapambana sana, wanapambana sana.
Yeah.
Kwa hiyo kwa asilimia zangu mimi nawapa DRC, ila Taifa Stars sio kwamba nawaweka down sana, na wenyewe ni wapambanaji, ila tu kwa mechi ya leo watakuwa nyuma at least hata kwa mabao mawili, kwa haraka haraka hata kwa mabao mawili
Ndio. Hivi tu unavyoiona DRC kwa mtazamo wako na hivi inavyocheza siku hizi mbili tatu kabisa, wewe unaamini kabisa kweli mtafunga kabisa?
sana, maana DRC inacheza mpira mzuri, kwa sababu ukiangalia mechi ya DRC na Morocco, ball possession tulitofautiana 5.
Lakini ukiangalia mechi ya Taifa Stars na Zambia, yani mpaka wewe mwenyewe unajilaumu kwa nini nilipenda Taifa Stars. Kwa hiyo hatutowaangusha sana, isipokuwa tu kwa mechi sasa kati ya DRC na Taifa Stars. Hapana, lazima tumpe Kongo maua yake.
Mambo gani hivi hivi wewe naye chukua kwanza.
Ngoja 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 mimi niwe upande wa wazalendo.
Mimi sio mimi naona
Brother, nimekuona we ni mzalendo.
mimi mwenyewe siwezi hata kuongea.
Umetabiri mechi hapa mbili na kuendelea kitu kama hicho. Tumefanya mengi sana kama ulivyotaja hapo kwenye hizi mechi ambazo zimepita. Kwa nafasi hii ya Tanzania leo, maana umesema tunawawini kweli kama mzalendo, pia mimi nipo upande wako. Niseme kwamba Bakambu sasa kwa upande wako aanze leo ama aanze nje?
Kwa upande wa Bakambu mimi ningetaka waanze wote wawili, mastrika wote wawili manamba 9 kwa mfumo wa kocha, kwa sababu Bakambu ni mchezaji mzuri, isipokuwa tu uwezo wa kufunga ndo kama unampotea, lakini mchezaji mzuri ana uwezo wa kutengeneza nafasi na kugawa mpira wa mwisho wengine wakafunga, huo uwezo anao. Pia Fiston Mayele na yeye ana uwezo huo huo wa kutengeneza, lakini ukisema mechi ya leo ndio mechi ambayo inamtafuta nani abaki, nani aendelee na michuano. Kwa hiyo kwa mimi kama mimi, kwa nafasi labda ya maoni yangu, hata kwa upande wa kocha angeangalia namna kama kuna uwezekano watumie mastrika wawili, tucheze na winga mmoja na mastrika wawili, at least kwa kweli tutawachanganya, kwa sababu ulinzi wa Taifa Stars yani ni wala makande sana.
Yaani hamna sana.
Hamna sana.
Niko upande wako.
Mnakutana bro, yaani mnakutana sana.
Wewe usije kaingilia.
Acha kwanza nikusaidie hata kama mimi sielewi.
Niko upande wako, niko upande wako. Na pale sasa wewe kwa upande wako umesema waanze wote wawili, lakini labda kocha akimwanza Mayele akamwacha Bakambu, kwa upande wako na utajisiaje labda tuseme kitu kama
Yote ni vizuri kwa sababu Mayele ni mzuri. Mayele ni mzuri, aishawahi kutoka mfungaji bora kwenye ligi ya Tanzania, hata huko anapocheza sasa hivi bado kule bado ni kinara wa magoli. Kwa hiyo bado tu ni striker ambaye tunamtegemea. Vile vile ukiachia yeye Mayele, bado Banza yuko pale kwa ambao ni ndani ya mwaka huu, mwaka jana alitoka mfungaji bora katika ligi ya Ureno. Kwa hiyo naye bado ni mzuri. Kwa hiyo ukiangalia kwa uwezo wa mastriker pale tulionao ni wafungaji wazuri sana, isipokuwa tu mfumo wa kocha. Kocha afanye kile kinachostahiki, at least tutoke na mambo yetu vizuri. Lakini tukisema tubaki hapa, asilimia kubwa tutamlaumu yeye wallahi.
Okay, na nafasi ya kumlaumu kocha bado inabaki kwa mashabiki, maana wachezaji siku zote wanaona kile ambacho kocha anafanya ni kizuri, maana wote ni wazuri. Na kwa kumalizia sasa, una lipi la kuambia mashabiki zetu ambao wanatutizama leo hapa, ambao labda ni Watanzania pia hata na Wakongomani, lipi ambalo unalo?
Atawaambia tu
Maana ushawatabiria mechi, waambie lolote.
Okay, mimi langu kama langu ambalo naweza nikamwambia mashabiki wenzangu, kwa wale wa Taifa Stars wasikate tamaa, tukutane ukumbini. Kwa sisi ambao tupo vijijini, kwa waliopo nyumbani tukutane uwanjani. Lakini matokeo yatabaki kuwa yale yale daima, mbele DRC, matokeo ushindi kama kawaida.
ushindi gani?
Ushindi wa mabao, maana ushindi wetu sio wa kwenda kushinda shilingi, huko ni ushindi wa mabao.
Hiyo ni lazima.
Vitu vingine hapo, vitu vingine tunadanganyana.
Ngoja achana naye, ngoja ni mbebe tu maana anakusumbua.
Yaani vitu vingine tunadanganyana, yani da ishi.
Mpenzi mtazamaji wa Kasaco TV, tunaendelea na tutaendelea kupiga story na wewe. Ngoja tuingie mitaani kusikia maoni kama Blaza alivyotuambia hapa. Niko na mwanangu ambaye anashabikia TZ na mimi kama ulivyoona nilivyobebea bendera ya Tanzania ya DRC, mimi ni mzalendo pia. Ngoja tuingie mtaani tusikie maoni kama tulivyoyasikia mwanzoni. Come on. Mtazamaji wa Kasaco TV, niko moja kwa moja kwa vijana ambao tunawaona. Tulikuahidi kuwa tutapita mtaa kwa mtaa kujua kile ambacho kinaendelea, na tuko na vijana. Niko naye Ashanti hapa kwa ajili ya Watanzania, mimi niko kwa ajili ya Wakongomani kwa ajili ya mechi ya leo, na kuna kijana mwenzangu hapa amevalia uzi wa Taifa Stars. Nikafikiri labda tukisikia maoni yake kuhusiana na hichi ambacho kitafanyika usiku itakuwa poa.
Huyu hapa ndo mwanangu mimi naishi naye.
Ngoja tukuulize brother, mambo vipi?
Poa.
Ni aje?
Fresh.
Leo kidogo umevaa uzi wa Tanzania, ni upendo ama umevaa tu kivi?
Nimevaa kivile tu.
Kwa nini la?
Nimevaa kwa sababu ni nguo nimevaa kama nguo nyingine tu.
Ndio, kwa leo sasa wewe ulivyoona hizi mechi za nyuma, leo unatabiri nini kutokana na hii mechi ya Kongo na Tanzania?
Mechi ya leo nadhani ushindi, Kongo lazima itafunga mechi ya leo.
Ndio.
La ushindi.
Au nie kwa sababu ni wa Kongo mwanangu, maana naona kila mtu anakubali Kongo sana. Kwa lipi ambalo unaona Kongo inaweza kuja kuwashinda Tanzania? Maana aliye nyuma yako hapa ashaanza kutetemeka, nasikia kwamba Kongo lazima iwini na yeye ni mpinzani wa Kongo.
Lazima Kongo ifunge kwa sababu Kongo ni Nyumbani, nilizaliwa nyumbani Kongo, ndio maana lazima Kongo ifunge leo.
Ndio. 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 Na unaweza ukasema Kongo ifunge, lakini kwa mchezo unaouona sasa unazidi wa Tanzania, maana usije ukasemea ushabiki wa nyumbani.
Sio shabiki.
Ndio.
Lazima tufunge tu, sio shabiki.
Ndio. Bakambu ataanza pale anashindwa goli moja, Tanzania Kibu Denis anaingiza pale kwa upande wako.
Lazima Mayele ndo ataanza.
Mayele ndo ataanza.
Yeah.
Kwa hiyo ukiona Bakambu ameanza kwa upande wako wewe utaangalia hiyo mechi ama utaenda zako nyumbani?
Lazima nitaangalia kwa sababu ni timu yangu.
Ndio. Na yeye kama akianza atashindwa tu kama vile kawaida yake.
Mzaweza kushinda.
Kwa nini?
Lazima ninavyoona kikosi cha leo ni mafanikio kweli.
Ndio. Kina mafanikio makubwa.
Makubwa sana. Yeah.
Hivi DRC kwanza, twende taratibu.
Asante kwa upande wako. Mimi nimepata shavu ya watu wengi hapa, unajua?
Mimi. Unajua nini?
Hao wote hapa ni mashabiki zangu eti jamani, si mashabiki zangu.
Unajua nini, tusiende mbali. Hivi kweli nyinyi hivi mnavyoona mechi ambavyo inacheza siku hizi mbili tatu hapa timu yetu ya DRC kabisa, mna 100% za kweli leo tufunge ama leo mtafunga? Wageuzie kwanza tuwasikie.
Ngoja nimsikie maana mimi nishabishana na wewe sana.
Ushindi ni lazima
Ngoja niwape tu watu wangu ambao wananishabikia.
kera zamani mshaanza kunikera.
Eti mwanangu, ushindi wa leo mwambie kile kinachoendelea.
Leo ushindi ni lazima.
Ndio.
Ushindi ni lazima kabisa, hakuna upinzani.
Ndio, wanangu wa kubeti mmefanyaje upande wenu?
Tayari tumemaliza.
Mmemaliza?
Tumemaliza. Tumeweka nyumbani huko DRC.
Mmeweka nyumbani. Nyie angalieni, tusiangalie unyumbani mwanangu, kule ni hela tunazozitafuta.
Hakuna cha hela cha nini, tushapita, ni nyumbani, nyumbani, nyumbani.
Ndio.
Tukipigwa tupige poa.
Ndio.
Hela zitutafuti, tunazitafuta sisi.
Ndio. Kwa asilimia za kushinda leo zipo.
Mia mia.
Ndio. Sijakutana na watu wanaizungumzia Tanzania kwa ukubwa au kwa sababu ni wakongomani wote hapa nyumbani.
Bana.
Japokuwa
Ndio.
Hivi muulize yule alizaliwa Tanzania, muulize kwanza. Kazaliwa Tanzania.
Licha ya kuzaliwa Tanzania saa kwa anatakiwa ashabikie kile anachokiona ni kikubwa. Si hatuzungumzie hapa kuzaliwa ama vipi, umeona? Hapa
ushabiki hauombi kuzaliwa au vipi?
Shida sio kwamba ushabiki haombi kuzaliwa.
au vipi unaangalia mechi za wachezaji.
Tena in short ni hivi, mnavyoona tu mechi ya leo.
Ndio.
Kweli watafunga DRC?
Lazima, yani ushindi ni lazima, maana mechi zote zinazopita hapa tuliziona DRC ina ukubwa wake dhidi ya Tanzania. Kwa hiyo lazima tufanye kitu kama hicho.
Mimi hapo mshankera tayari kwa sababu mimi nikiangalia tunavyoona mechi inachezwa hapa jamani, mnaona hata kama mimi
Tushakukera. Ndio. Shabiki sana wa Tanzania, lakini unaona mechi.
si kivile, Lakini tunaona mechi uone. DRC mmepiga ngapi hapa? Jana mmepigwa ngapi hapa?
Sio kupigwa.
Si mna drone kila siku mechi yenu mna drone. Kuna mechi ambayo mshafunga?
Eti jamaa wangu kwanza unasemaje kwa upande wako?
Mmeishia hapo kwenye 1 1 1 1 1 1.
Leo lazima nishinde kweli. Lazima tuwafunge kwa bao mbili.
Mechi ya kwanza mwapigwa 3.
Lazima.
Unaona. Kwa hapa lazima tu DRC tuende zetu.
Mapema. Na hapo tunatoboa kweli.
Sasa tu mimi nikae kwanza. Hivi huyu naye akasema nini kwamba eti DRC imefanyaje?
Eti mwambie kwanza.
DRC tapiga Tanzania.
Tabiri kwa upande wako sasa mechi ya leo kama vile goli ngapi?
Goli watakula goli 3 tu.
Mbona kila mtu anasema goli 3?
Goli 3 kwa upande wako.
Kwani kwa sababu gani nyinyi msipigwe hata 4?
0 ya.
Ngoja msikie.
Kwa nini wao wasipigwe hata 4?
Ngoja atoe sababu za kusema kwamba DRC lazima tupige goli 3.
Aha.
DRC tapiga goli 3 pale 9 atacheza Mayele ndio atafunga goli.
Ndio. Ndio. Kwa nini asianze Bakambu kwa upande wako?
Bakambu kiwango kiko chini sana. Mayele ndio sawa ya yako vizuri ya.
Umemsikia?
Hivi tu Kiswahili ambacho mnakiongea nyinyi wote ni Kiswahili cha Tanzania.
Umemsikia?
Sijasikia hata ambaye anaongea Kiswahili cha Kongo hapa.
Sio kwamba Kiswahili sio kwamba Kiswahili cha Tanzania.
Ongea kwanza Kiswahili hata ama twende
Ngoja. Kaa tubishane kwa hoja.
Hapa. Hivi Ongeeni kwanza Kiswahili cha Kikongomani. Si mnajua Kikongo nyinyi? Nyinyi si ni Wakongo. Nyinyi si ni Wakongo, damu damu kabisa. Kwa nini msema mnaiga Kiswahili ambacho sio kwenu?
Unataka tukiseme?
Mkiongelea sasa tusikie.
Tunasemaka Kiswahili ya kwetu. Njoo sasa tunaingia hemo.
Mwambie
Haiko vile sisi ni wageni hapa Tanzania. Sisi ni wageni hapa Tanzania. Kwa sisi tunasema Kiswahili cha nyumbani. Nataka niseme.
Ongea nikusikie.
Je suis congolais mais mimi natoka Kongo.
mwambie kidogo tu
Leo nani
Mimi natoka.
kwamba leo ushindi, umwambie kidogo tu leo ushindi lazima.
Leo lazima tubatutule leo.
Umeona?
Leo tubatutula bien hata kama Mungu kweli lazima mpigwe 3-0. Wewe Mtanzania utaniambia nini?
Umeona?
mshapigwa tayari?
Haujasikia Kiswahili?
Mimi jamani, mimi natoa hii simu. Jamani, mimi natoa hii simu. Mimi natoa hii simu.
Anataka kubeti nayo.
Unataka kubeti? Nipe 200 hapo. Kubeti? Unataka kubeti? Tafuta 200, mimi sina 200 hapa. Tafuta 200 nikuwekee. Weka simu na kuwekea.
Ashanti, unajiamini sana, unaweza kuweka simu kwa 200.
Mimi lazima ni kwa sababu ninavyoona mechi ya leo jamani. Tusipelekani mbali. DRC haina nguvu ya kupiga Tanzania jamani. Tusipelekani mbali.
Ndio.
Tanzania hawana mchezo wote ule.
Hivi kweli mnavyoona tu mechi mara kila siku mna drone, kila siku mna drone.
Sisi tunaona mechi ya kwanza mmepigwa, hii ya pili mna drone, sisi tuna pointi 2, nyinyi mna pointi 1.
Ni kawaida, ni kawaida.
Kwa hiyo lazima muachie njia.
Kawaida.
Sisi tunawapiga vizuri sana.
Kawaida. Ni kawaida. Mimi sijakataa, ni kawaida. Ila mimi nawaambia hivi. Ukubwa wenu uko wapi?
Tunazoea ile ligi.
Umeona?
Ligi gani ambayo mnazungumzia nyinyi? Kila siku mnapigwa moja moja moja, mnaenda moja moja.
Sisi tunagawa
Mnaenda mnagawagaa kila siku eti ndio mnasema eti kwamba hapa mna wachezaji.
Wanasikia wasikie kidogo,
Hamna wachezaji.
viwango
wasikie kidogo, wanasema hivi wana uzoefu na ligi.
na ligi, nyinyi ni wageni tu.
Umeona eh?
Shida nyinyi mnajikuta kwa sababu nyote ni wanaume ndio mnajikuta nyinyi
Nyie ni wageni. Sasa ngoja nikwambie Ashanti, tuwape wana mchongo mmoja ambao ni wale wa Marekani.
Kwa ligi Tanzania
Sasa kuna vijana ambao wako Marekani wametusikiliza sana kuhusiana na huu mchongo wa mechi ya leo ya Tanzania na Kongo, lakini pia tuwape mchongo kidogo wa kule Marekani, wale wenzetu wa Marekani. Sasa wherever unatakiwa kuicontact KTS kwa ajili ya masuala ya tax return, na hii ni kwa wale ambao wana W2 ya mwaka 2022. Ni kama hujapata basi wa contact KTS kwa ajili ya kupata W2 yako. Pia hata kama umeshaipata unaweza kwa contact kwa ajili ya masuala ya tax return, na kama hauna wafate, watakupa maelekezo ya jinsi ya kuipata W2 yako huko Marekani wherever. Wewe wapigie namba ambayo inapita kwenye screen yako hapo ili uendelee kupata vitu vizuri sana kule mambele, vitu wanasemaga hivyo mambele. Ngoja tuwalete kwanza vijana kuhusiana na hichi ambacho kipo. Mechi ya leo na nafikiri mlisema mnaweza mkabeti, lakini kama ukiwa na jelo yako hivi
Mimi na beti.
unaweza ukaipa nini labda?
Nini? Mimi napatia Kongo.
Kongo kwa nini?
Kongo ndio timu yangu pendwa.
Ni kwa ajili ya mchezo ama kwa sababu ya uzalendo?
Tuweke na uzalendo na mchezo vyote.
Ndio. Okay, vizuri sana. Ngoja Ashanti, labda una lolote la kuambia mashabiki zako, maana hapa naona Watanzania wana percent ndogo sana. Mimi kwa upande wangu mashabiki zangu wameshazungumza.
Yaani mimi niseme mashabiki zangu tu wasipoi kwa sababu gani?
Ndio.
Mimi ninavyoangalia mtazamo wa mechi ya siku ya leo.
Ndio.
Yaani mimi siwapi hata asilimia hata moja ya DRC.
Ndio.
Kwa sababu tunaona kila siku mna drone, Mechi gani mnajiamini kwamba nyinyi ni wazoefu kwenye kazi afu mwisho wa siku kila siku mna drone. Haona kama mnataka kila mtu awadharau. Mwanaume kama ni mwanaume kama utii mimba ni sawa sawa na mwanamke, ni sawa sawa na mwanamke.
Ambaye amechangamka.
Yaani sasa mwanamke ambaye hajachangamka. Sasa ndio maana nakwambia hivi, kama mnakaa kila siku kudrone, mwisho wa siku mtakaa kudrone, alafu wenzenu wanaingiza mimba tu. Wanaingiza magoli, wanaingiza magoli.
Umeona? Umeona?
nyinyi mmebaki. Kwa leo nyinyi mmebaki.
Sasa mimi nakwambia hivi, bado kumebaki kama dakika chache tu.
Kwa leo nyinyi mmebaki. Mfanye chochote kila lakini mmebaki.
Kumebaki dakika chache na kwanza ni leo leo, hatuendi hata kesho.
Waambie.
Ni masaa tu.
Unaelewa? Masaa yamebaki tu machache kwa sababu nikiangalia hali ya hewa yenyewe inapeleka masaa kwenda faster faster.
Faster faster, yani tunaona.
Yaani mwisho wa siku mtafungwa.
Tunaona kudona ingawa mchezo ambao mistake ndogo ndogo tu, lakini
Mtafungwa. Leo tena mkidroni mimi simu yangu naiacha kwanza, hata sio macho matatu. Ni jicho moja. Haya, mimi naongea kweli.
sasa kwa 200 nitaweka 200, mimi naweka 200 mimi.
Mimi na wewe unaweka 200?
Mimi naweka 200, kama unataka mimi naweka 200, sio unajiamini?
Haya, mimi naweka 100. Mimi naweka 100.
Yeye ameweka 100, yeye anaweka 100.
Mimi basi mimi naweka naweka pepa basi.
Unajiamini, weka simu niweke 200. Hamna pepa, pepa nipeleke wapi mimi? Chukua pepa yako.
Hiyo aliko mwanangu, hiyo unaweza kaingia hata kwenye Valentine Day nini vitu kama hivyo.
Hamna aliko nenda wapi mimi? Hamna vitu kama hivyo. Mimi nakwambia tutakupiga vizuri sana leo. Uende wapi ulale amke
Haya, mimi
Okay,
wakufahamu.
siendi na nyinyi mbali.
tumesikia maoni yenu wote ambao tulikuwa nao. Niseme asante kwa wewe ambao unaendelea kututizama na tutaendelea kufikisha kwenye video tofauti tofauti kujua kile ambacho kinaendelea kuhusiana na mechi ya leo. Ngoja tukupe muda kidogo afu tuendelee.
Kasaco TV, we make it happen.
Yes, kama nilivyokuahidi mpenzi mtazamaji wa Kasaco TV, na tutaendelea kupiga story na moja kati ya watu ambao wanaendelea hapa. Tuko nao hapa vijana ambao wanacheza, lakini tuwasikie kuhusiana na hichi ambacho kinaendelea cha mechi ya Kongo na Tanzania. Tumeunda imanya lombaka wa Kongo na Tanzania bo inalonsuku maoni mobe male male ihusu ino mechi ya lonsuku.
Mimi kama vile mshabiki wa Kongo niko na uhakika nchi yangu Kongo ni lazima leo itafunga, na yakipungua magoli matatu manne hivi,
Kwa nini kila mtu anasema magoli 4?
manne, maana tunao udhaifu wa timu ya Tanzania, ndio natuma sisi tunaongea hivyo.
Ndio. Na Tanzania imefanya vizuri sana kwenye mechi hizi ambazo zimepita. Kwa upande wako umeona udhaifu kwa upande gani?
Tanzania haijafanya vizuri, maana walikuwa na advantage kwa hii mechi iliyopita hapa, lakini walipigwa, waligombolewa goli kwa mwisho mwisho, wakati wa nani mashabiki wengine nani timu nyingine leo walikuwa cheza nayo ilikuwa na nani upungufu, walipigwa kadi nyekundu kuliko wajitume, lakini ndio walicheza vibaya zaidi sana, wakagombolewa goli kuonesha kama ni wadhaifu zaidi sana. Na kwa kuangalia mchezo wetu wa sisi Kongo, kisi tulivyocheza na Zambia, tukacheza na Morocco, tulicheza tu vizuri.
Hata kama tulichezea kugomboa kile mechi, lakini ukiangalia show ilikuwa ni nzuri zaidi kuliko show za Tanzania zote mechi tokea wanze kuchezea. Ndio hivyo kaka.
Okay, mtu anaweza kataka kujua hapa tuko wapi, labda kijiwe kina jina gani na vitu kama hivyo, labda ili atuelewe kwanza kuanzia hapa.
Hii inaitwa kijiwe A1 ambako tunakusanyika village ya E1, 2 1, G1, H1 ndio tunakusanyika hapa. Kwa sababu tunaona tuko katikati, hata wewe mwenyewe unaona. Tunakusanyisha vijana wote hapa. Ila kwa kusema sema unaanza kwenda kule unaharibu mafuta ya watu, ndio maana tunapoteza muda. Ndio hivyo.
Okay, vizuri sana. Na mtu ambaye labda anatutizama kupitia hapa, umemwadisia mambo mengi sana. Kwa upande wako unaona nani aanze kati ya Mayele na Makambo?
Na iko wazi kwa mechi ya leo, Bakambu ndio ni mchezaji mkubwa na ashafanya mazuri kwenye soka na ni mchezaji ambaye ana wasifa yake kwenye soka, lakini kwa leo Bakambu ile performance hana tena, inabidi uanzishe kwanza Mayele, maana Mayele akipata mpira anakimbiza na anajua wapi kwa atajiweka, wakati watamrudishia pasi anaingiza mara moja. Ndio.
Watu wanasemaga nyie mashabiki mnakuwa na kusema kwa sababu amekosa hii pena, afu ndo mnakuwa mnamzungumzia mambo kama haya, lakini kwa mwanzoni mlikuwa mnamtegemea sana.
No, unajua kama kitu moja, mimi niko mshabiki tena niko mwanasoka, najua kama kuna madhaifu. Sawa? Madhaifu yaliyoko ni nini? Kuna wale wachezaji tunataka mkifaransa wachezaji wa vestiaire na wachezaji wa uwanjani. Ule Bakambu kwa leo Kongo tunampenda kwa sababu anatusaidia zaidi sana. Lakini ashakuwa joueur wa vestiaire kwa sababu anahimiza wenzake na ndio anatuma wasikose kuna nini kucheza vizuri. Na ndio maana unaona kila mara hata kama yuko uwanjani anaanza kuambia wenzake huko fanya hivi, fanya hivi, kwa sababu nini? Yeye ameshachoka, anakuwa pale kuhimiza wenzake waendelee. Ndio hivyo.
Okay, vizuri sana. Utawaambia nini mashabiki zetu pia na mashabiki wa DRC Congo kwa leo?
Mashabiki wa DRC Congo kwa leo wasihofu. Tunajua kama ushindi ni wetu tu. Na muda wote ule lazima tutusua tu. Ndio hivyo.
Watu wanasemaga umebeti labda kuhusiana na Congo leo.
Mimi si beti, lakini najua kama nabetigi kwa muda, lakini si betigi kwa ligi hizi za kimataifa.
Au ni Mkristo ubetigi labda.
Na kwa betigi kwa Liga, Champions League, mambo kama na hayo. Maana kule kuna makongwe. Lakini hizi za huko Afrika timu hazitabiriki. Ona niambie Namibia.
Kwa kukubali kote hii Congo lakini haujaibetia.
Unaona kitu kimoja, mimi nazoea kwenda kubetiki kwa nini? Ku direct tofauti na kwenye simu. Ndio kwa mimi nazoea. Na maeneo huku kama inabana kidogo. Lakini maeneo ya mjini tunaenda sehemu fulani unaenda kuweka tajero unabeti. Hata kwenye mtandao nani tozo ni ndogo kuliko kwenye nyumba, lakini hatutaki kwenye mtandao zaidi sana. Ndio hivyo.
Vizuri sana. Ngoja labda tusikie maoni ya wengine kutokana na mechi ya kesho au mechi ya leo usiku kutokana na hichi. Tuseme asante kwa muda wako na asante kwa kuchagua Kasaco TV. Tutaendelea kupiga story na wewe siku nyingine. Brother, sogea kidogo tu tukusikilize na wewe unasemaje kuhusiana na mechi ya leo. Mambo vipi?
Poa kabisa.
Inakuaje?
Salama kabisa.
Unaitwa nani labda?
Naitwa Chachi Mzee wa Maboro.
Ndio, Chachi mzee wa Maboro. Leo tuko hapa tunazungumzia mambo ya ambayo yanahusika na mechi ya Kongo na Tanzania leo usiku. Kwa upande wako wewe unaipa asilimia ngapi Kongo kwa mechi ya leo?
Mi Kongo naipa 95% ya kufunga kabisa.
Ndio. Ndio. Kwa nini labda 95?
Na wachezaji wazuri kuzidi Tanzania.
Ndio.
Ndio.
Watajie wachezaji watatu ambao unaona ni wazuri sana kuliko wachezaji wa Tanzania.
Mayele, kuna Wissa na jamaa mwingine hivi mweusi hivi simfahamu kwa jina kama Silas.
Ndio. Ndio. Kidogo hiyo imependeza sana. Kwa upande wako, mtu akikuambia kwamba ubeti sasa leo unaipa nini kati ya Tanzania na Kongo?
Ndio. Mimi naipa Kongo.
Ndio.
Mimi naipa Kongo kabisa maana mimi ni Mkongomani.
Ndio.
100% kabisa.
Kuwa Mkongomani sio kuwa na ushabiki, si unajua tunaangalia performance ya mechi zinazopita na vitu kama hivyo.
Ndio performance yetu ya mechi iko vizuri, maana tulicheza vizuri na Morocco na tukadraw, ilikuwa sio kitu cha kawaida.
Ndio.
Na naipa Kongo 100%.
Ila mlichezea kudrone, kugomboa pale.
Ndio hata kama lakini tulikuwa tunajitahidi na tunajipa nguvu na tukagomboa, ikakuwa ni vitu ambavyo vinapendeza. Ndio. Maana kugomboa Morocco ilikuwa sio kitu kidogo. Wametupiga bao moja tukatoa.
Ikakuwa ni vizuri na tukakuwa tunawashambulia ijapokuwa tuliwakosa kosa, lakini matokeo yalitoka ni hivyo.
Ndio, kwa upande wako labda mechi ya leo kama Tanzania akianza kuwafunga mna uhakika wa kuigomboa goli?
Hatuwezi tukagomboa goli, tutaiweka kwanza sisi.
Nyie ndo mnaanza. Yaani uhakika wa kuanza nyie, labda wenyewe wacheze kugomboa.
Sisi ndio.
Ndio. Okay, una lipi la kuambia sasa mashabiki wa DRC Congo leo kwa ajili ya mechi ya leo usiku, labda uwahimize kutokana na kile ambacho?
Yaani wasikuwe na hofu, maana mashabiki wa DRC wanazoea kunungunika kila siku, lakini kwa leo micha chimza maboro usikosee kamba maisha yako. Leo nipo kwa ajili ya Kongo. Kila kitu kiko vizuri. Mabao yapo kabisa. Tutatoka na pointi 3 kabisa.
Tabiri basi leo mechi ya leo kama wakifunga sana Congo wanaishia kwenye magoli mangapi?
Tutapiga bao 2.
2 tu.
Ndio.
Wengine wamesema 4 mpaka 5. Kwa nini wewe umepunguza kidogo? Unaona kiwango ni
Ni hatuchezi na wanawake lakini tunacheza na wanaume.
ndio. Ndio. Lakini kwa performances ndio mtu anasema anakadiria magoli ambayo kidogo unaona unaweza kwa
Mimi nimeongea hivyo kwa sababu ule ni mpira. Ya ule ni mpira. Hauwezi ukatabiri eti mpaka bao 5 au 10, ni kitu ambacho hakiwezekani. Ndio.
Kwa wewe ufanyie ushabiki, unafanya kile ambacho
Nafanyia kitu ambacho mimi nakiona na nakijua. Itakuwa ni 2 tu.
kupitia Kasaco TV leo unaweza kuwaambia nini mashabiki zako, pia mashabiki wa Kongo, yani tuseme mashabiki wako yani wa Kongo?
Mashabiki wangu wa Kongo, yani kitu ni cha kuwapa moyo, wasiwe na pressure sana au wasiwe na miamko kama ile jinsi tulivyokutana na mechi ya Kongo na Morocco. Yani watulie, wasiwe na pressure. Yani leo tuko 100% tutafunga mechi. Hatuna shida kabisa. Ndio.
Watu wamesema kwamba tumezunguka sana mitaani lakini wengi wanaonekana kushabikia Kongo. Kwa nini labda au kwa sababu ni Sijakutana na mtu anashabikia Tanzania kwa mazingira.
Washabiki wa Tanzania wapo, lakini kila mtu anatokana na kile kitu anachokipenda yeye. Unaona, humu kuko wengine wanapenda Tanzania, lakini mimi ni Kongo tu ndio nipo.
Okay, tuseme tu asante kwa muda wako na asante kwa kuchagua Kasaco TV. Tutaendelea kupiga story siku nyingine.
Yes, ndugu mtazamaji wa Kasaco TV, naitwa Gashanti Mama Brand aka Promoter. So wanakuambia kwa sikia leo bila connection atutoboi, nipo site. Kwa sikia leo tunaenda kusikiliza maoni tofauti tofauti kuhusiana na mechi ya leo DRC pamoja na TZ. Ya tunaishi na wana kama unavyowatazama hapo kijiweni, wanacheza michezo yao ya kiume. Tuende tuishi na wana yani. Okay, mambo vipi bro?
Ah, safi tu.
Usalama upo?
Upo.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Madi Courtois Billy Vakovic aka Jordan Pickford International France.
Mbona jina limekuwa ndefu sana?
Ya, ndo hivyo tu.
Maana yake?
Maanake mimi mwenyewe nayafahamu tu.
Okay, tulitaka kuzungumzia kuhusiana na mechi ya siku ya leo. So hapa ni Tanzania pamoja na DRC. Hatuelewi upo sehemu gani?
Mimi nipo sehemu wa Tanzania.
Kwa sababu gani wa Tanzania?
Nawataka tu.
Unawapenda? Hivi una asilimia ngapi za Watanzania leo kufunga?
90.
90.
Ya.
Hivi lakini wewe ni Mkongo.
Mimi ni Mtanzania.
Wewe sio Mtanzania uliyepotea. Okay, sisi tunataka tuelewe kwa sababu gani watu wengi leo wanasema kwamba DRC itafunga, lakini hatuelewi. Wewe mwenyewe hapo umesema kwamba leo ambayo itafunga ni TZ. Hii kitu imekaaje?
Imekaa hivyo hivyo tu, ni maoni ya watu wewe wenyewe. Lakini mimi kwangu, kwa upande wangu, naona Tanzania ni ushindi tu. Tutafunga tu Tanzania.
Mtafunga.
Ya.
Magoli mangapi?
Ni tatu kwenda mbele.
Ni 3 kwenda mbele. Mnacheza na wanawake, mnacheza na wanaume.
Na wanaume wenzetu
Sasa kwa sababu gani wewe magoli matatu sio hata mawili hata moja?
ndo ambao nimeyawaza hayo.
Wewe ndio umewaza.
Ya.
Hivi nani tuseme kwamba ni mchezaji gani ambaye unaamini kabisa akiingia kwanza ile namba 1 tu akianza kucheza atafunga?
Mzamiru Yasin.
Mzamiru Yasin.
Ya.
Kwa sababu gani asiwe Kibu Dennis?
Mzamiru Yasin ndo ambaye namuamini kivile.
Okay.
Ya.
Sasa akiingia Kibu Dennis
Naye ana uwezekano wa kufunga tu.
lakini
Ndo hivyo tu, ana uwezekano wa kufunga kwa sababu naye ni mchezaji.
okay. Okay, sisi tunaishi na maoni ya wana, unaelewa mwanangu wa faida. Hapa pia tunakutana na kijana mwingine. Hatujui kwamba yeye ni wa sehemu gani. Ni Mkongo ama ni Mtanzania kama mimi. Mambo vipi bro?
Poa.
Salama upo?
Salama upo kaka?
Uko kama unaumwa umwa hivi. Upo sawa lakini?
Ah, nasikia malaria.
Malaria inakusumbua eh?
Ya.
Tunaona kama vidonda vidonda hivi. Sasa wewe tungetaka tufahamu upo sehemu gani kati ya Kongo na Tanzania?
Mi ni Mkongo.
Wewe ni Mkongo.
Ndio.
Mkongo kabisa.
Kabisa kabisa.
Mcheke kwanza yule Mtanzania.
Na kufunga goli 3.
Ule amesema goli 3, leo amesema goli 3.
Ndio.
Ili kwa sababu gani umesema kwamba nyinyi wa Kongo leo mtafunga goli tatu?
Unajua mchezo wetu na mchezo wao upo tofauti.
Okay.
Ya Morocco imewafunga 3.
Okay.
Ukikuta Morocco imewafunga 3, siku tumedroni.
Okay.
Ukiangalia hapo katikati hapo kuna kitu fulani hapo kina nanilea hapo yani.
Kimefanyaje? Yaani kuna kitu fulani, kitu gani na kimefanyaje? Unajua mwanaume ni kujiamini, unaelewa kama ninavyojiamini mimi mwanamke na pia vile vile mwanaume ni kujiamini. Ila unasema kwamba kwa sababu gani unasema kwamba nyinyi leo mtafunga hizo tatu?
Sijakuelewa ungerudi.
Unasema hivi kwa sababu gani mnasema kwamba DRC leo mtafunga hizo tatu?
Sisi tuko sawa.
Okay.
Kwa
Mpo sawa kwa kudrone. Hivi wanaume wanakaga kudrone kila siku?
kudrone? Hapana, mchezo unabadilikaga.
Kiaje mpaka unaamini kwamba leo DRC mchezo utabadilika?
Twende hapo. Mchezo wa DRC na Congo upo tofauti.
Hivi kwa sababu gani unaamini kwamba leo mchezo utabadilika?
Sisi kwanza tunawazidi rekodi. Cha pili wajueli wetu ni wa pro. Ni wa pro.
Hivi hapa kuna Mayele alafu kuna wengine wachezaji wakiingia hivi, nani akiingia mchezaji unaamini kwamba nyinyi DRC mnaanza kufunga goli tatu?
Kwanza wewe mwenyewe unamjua Mayele akiingia anabadilisha matokeo.
Ila wengi wanasema wachezaji wengine, kwa sababu gani wewe unasema Mayele?
Mayele anajua kwa sababu kipindi alikuwa Yanga alikuwa anafanya kitu kizuri sana.
Okay.
Yeah.
Mayele anajua.
Anajua.
Ule sio demu kweli?
Demu? Sio demu Mayele hapana.
Sio demu.
Sio demu.
Mwanaume anaongeaga kwa kujiamini.
Kwanza ni demu kiaje kwanza?
Tuseme kwa kucheza kwake.
Kucheza demu hawezi akacheza pale anapocheza.
Hivi kuna baki masaa mangapi ili mechi ianze?
Sina saa hapa ili niangalie.
Ila mechi itachezwa saa ngapi?
Saa 5.
Saa 5 za usiku.
Ndio.
Utakuwa hujalala wewe?
Bado.
Kabisa.
Nitakuwa nikicheza cheza game pale. Ya vitu.
Unasubiri unaenda kuangalia kwa jirani ama nyumbani?
Kuna fazangu fulani pale.
Kibandani ndio unaenda huko.
Ndio.
Okay, niseme asante kwa muda wako. Tunaingia kwa mwana Yanga sasa. Simu yenyewe tu ina cover ya Yanga. Mambo vipi?
Fresh mzima.
Usalama upo?
Usalama upo kabisa.
Nakuona bro hapo kwenye simu yako kuna cover ya Yanga. Hiyo kitu imekaaje wakati leo mechi ya Kongo pamoja na TZ ndio inacheza?
Kava Yanga naweka tu kama mapambo tu.
Okay.
Yeah.
Lakini wewe unashabikia timu gani?
DRC.
DRC kabisa.
Yes.
Hivi mchezaji gani DRC yaani wewe kama wewe anakukosha?
Unasemaje?
Mchezaji gani DRC wewe mwenyewe anakukosha?
Mimi? Inonga.
Nonga.
Yeah.
Ndio anakufanya anakukosha mpaka unakubali.
Beki mahiri kabisa huyo. Yes, ananikosha kabisa.
Kwa sababu gani aseme Mayele?
Hapana Mayele, mimi nakwambia Inonga.
Inonga ndio huyo huyo.
Yeah. Huyo huyo hivyo.
Hivi vitu gani ambavyo anakufanya mpaka wewe umkubali yule jamaa?
Ukabaji wake tu.
Anakaba vizuri. Alafu kuna mchezaji fulani anasema kwamba yule mchezaji sio wa kufunga, yani kazi yake tu ni kucheza, anaitwaje huyo?
Kwa kucheza tu, si wote wanacheza.
Ya, kuna mchezaji fulani ambaye anasema kwamba yeye anacheza tu lakini hajui kufunga.
Hakuna juera ambaye hajui kufunga, wote wanajua kufunga.
Okay.
Ila matabaka ndio yanatofautiana sasa.
Okay.
Yeah.
Hivi unaweza kunitajia wachezaji watatu ambao wanafanya vizuri DRC?
Siwezi wafahamu majina vizuri vizuri.
Okay.
Lakini ni timu yangu naipenda. Yeah.
Unaipenda na kila siku unaitazama.
Naitazama kabisa.
Alafu unashinda kujua wachezaji.
Na leo tutafunga wa Tanzania. Yaani 2-0. Leo tunafunga wa Tanzania 2-0.
Kwa sababu gani 2-0 wakati wengi wanasema kwamba 4 wengine 3?
Yaani hiyo ndo ambayo nilishatabiri kabisa.
Toka bado upo kwenye ndoto.
Na yaani nimeshaota ni 2-0.
2-0.
Yeah.
Hivi wakianza kupiga goli moja utatoka uwanja, utatoka kwenye nani? Utatoka uwanjani ama utatoka pale kwenye kibanda?
Yaani mimi hadi mpira uishe. Yaani hadi filimbi la mwisho lilie.
Sasa mkipigwa.
Leo hatuwezi fungwa leo. Ushindi ni lazima, Kongo watafunga wa Tanzania.
Lakini mbona kila siku mna drone? Hiyo kitu inakaaje?
Inawezekana kwa sababu hatuchezi na wanawake, tunacheza na wanaume wenzetu.
Okay.
Yeah.
Mnacheza na wanaume wenzenu. Okay, tuseme kwamba kwa nini kila siku mna drone? Hiyo kitu inakaaje?
Kudroni. Kudroni, yani kudroni hicho sio kitu ambacho kitaeleweka kabisa, lakini tutawafunga. Na imani tutawafunga 2-0.
2-0. Kwa sababu gani isiwe ni 3-0 ama
Yeah.
Si kila mtu, kuna mtu ambaye aliyesema 3. Oh, 3 3 Tanzania itatufunga 3, wengine wa Kongo watafunga 3, lakini mimi nakwambia 2-0.
Unaamini kabisa asilimia watu wote wanaamini kwamba DRC leo itafunga?
Yes.
Yes.
Yeah, kama mimi. Yaani tuseme 100% kambini DRC itafunga 2-0.
2-0.
Yes.
2-0. Hivi mkianza kupigwa hizo 2-0 wewe utajisikiaje kwenye uwanja ama kibandani ukiwa unaangalia mechi?
2-0 kabisa. Sisi kufungwa 2-0 hatuwezi fungwa, ila sisi tutawafunga 2-0. Kwa sababu najua mchezo wa Tanzania sio mchezo mgumu.
2-0.
Tuna kikosi ambacho kinazidi kikosi cha Watanzania vizuri tu.
Okay.
Yes.
Ila kuna ile wanasemaga si mpinzani lazima kuwe ule ambaye mnasema kwamba huyu hapa akipewa kabisa namba ya mbele lazima atukabe vizuri.
Nasema sasa
Huyu akipewa kabisa nafasi ya mbele lazima atukabe vizuri. Kama nani Tanzania ambaye unaweza ukasema kwamba anaweza kama kidogo mkashindishana naye kabisa?
yani kama Kibu Dennis kidogo. Yani ninavyoona mimi Kibu Dennis.
Kwa sababu ni Mkongo wa kwenu ni?
Sio yeye ni Mtanzania kwa sasa.
Ndio.
Kwa sababu angekuwa Mkongo angekuwa na Tanzania na ni Kongo kule.
Okay.
Lakini kwa sasa hivi yuko Tanzania na ndio maana anasema Kibu Dennis, afadhali Kibu Dennis.
Afadhali Kibu Dennis.
Lakini kama Msuva, Samatta hawana lolote hao.
Lakini ni pumba.
Yaani wote ni pumba tu. Yeah.
Ni pumba.
Ndio.
Lakini tuseme wewe kama wewe TZ unashabikiaga.
Ali. Unasemaje?
Wewe kama wewe TZ unashabikiaga. Unashabikiaga mpira wa Tanzania.
Si ushabikiaji.
Haujawahi kushabikia kabisa.
Hapana.
Hivi unaona kama ni dharau hiki kitu kikaa kwenye simu yako?
Hiyo ni mapambo tu.
Mapambo gani? Hujaona cover zingine mpaka hii?
Yaani ni mapambo tu kama jinsi watu wengine wanavyoweka. Mimi navaa nguo hapa hivi. Ni mapambo ya mwili hapa hivi.
Hiyo lakini hiyo nguo haina nembo.
Na ndio maana na mimi naweka mapambo ya simu.
Hiyo nguo haina nembo.
Hata kama ina nembo lakini ni mapambo.
Ni mapambo tu ya simu mpaka unaweka Yanga. Yaani inamaanisha unashabikia Yanga.
Sishabiki na nani Yanga.
Kwa sababu gani? Na kwa nini mpaka haujaona vyote mpaka ushabikie hii?
Nashabikia Kongo.
Haujaona vyote mpaka uweke hii cover?
Kuna nyingine pale nyumbani pale ya Simba. Yaani nikiweka ya Simba nayo huko atasema eti oh, mimi ni mshabiki wa Simba.
Ni si ndio hiyo hiyo TZ? Ndio hiyo hiyo Tanzania.
Hapana. Ukija cover za Wakongo nitaweka za Kongo.
Kweli wewe ni Yanga.
Mimi sio mtu wa Yanga. Sisi kede?
Kweli wewe ni Yanga.
Hapana, mimi sio mtu wa Yanga.
Na nimeona kabisa kwenye cover yako.
Sisi kede. Naweka na, kama vile jinsi nilivyokuambia ni mapambo, ni mapambo.
Hivi hapo kwanza mchezo ambao unacheza umeshapigwa ngapi?
Hapa, bado sijafungwa. Na hawajaniua.
Na watakuua. Na watakuua.
Wataniua.
Okay, basi sema neno moja kwa ajili tuangalie jinsi gani tunaishi na watu wengine.
Yaani ninachowaambia kama mimi mtu wa mwisho nasema hivi, Wakongomani tuwe na umoja, leo ushindi ni lazima.
Unaongea alafu unaangalia pale.
Naangalia kule.
Okay. Wakongomani.
Wakongomani ushindi ni lazima na tuwe na umoja kabisa. Kila kitu kitakuwa sawa leo muda wa saa 5 usiku.
Utakuwa umeshasinzia.
Bado nitakuwa niko macho hivyo. Yaani hivyo nitakuwa bado ningali hai, niko macho kabisa naangalia mechi ya Wakongo leo. Sasa nitalalaje na wakati leo ni mechi ya Wakongo?
Na wanachezea sehemu gani?
Leo tuko genini leo.
Mpo genini wapi?
Cote d'Ivoire Costa huko.
Mbona kama mwanangu wa TZ ndo kakwambia hivi?
Alinielewesha tu yani ananikumbushia tu.
Hapana, oh, yani leo mwanangu wa TZ ndo kaweza. Mwanangu wa TZ ndo kaweza.
Yaani leo ushindi ni lazima. Tutakote pamoja, tutaona mechi. Yaani hata filimbi ya mwisho itaonekana pale, tutaangalia mshindi ni nani.
Okay. Okay, niseme asante kwa muda wako na ulivyonijibu nime appreciate.
Poa poa, na mimi nashukuru sana.
Okay, niseme asante kwa wewe ambao umeanza kututazama kuanzia mwanzo mpaka sasa hivi. Najua maoni umeyasikia na mpaka sasa hivi shabiki ambao unatutazama unaamini wewe mwenyewe unashabikia sehemu gani. Ila mimi Ashanti Mabrand, mimi nipo Tanzania kabisa. Asilimia zote. Niseme asante kwa wewe ambao umesha subscribe channel yetu ya Kasaco TV. Mimi naitwa Gashanti Mama Brand aka Promoter.
Kasaco TV. Make it up.